Bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, nipo na Mandala wa Simba. Vipi kwema kaka?
Naambie
Mambo yanaenda?
Mu dame marasta.
Huzuni imeisha.
Ndio hivyo ndugu yangu. Maisha yanaendelea.
Maneno yalikuwa ni mengi sana, ulitamba sana mwisho wa siku. Kilichokuwa kikiongelewa kwamba mtapigwa mara sita imetimia tena mara sita.
Simba ni bora. Yaani Simba ni bora.
Simba ni bora.
Mimi nakwambia ukweli. Mimi jana nimekutana na kocha wa Yanga, yule kocha upande wa wanawake, madam, kwenye mechi ya kati ya KMC pamoja na Dodoma Jiji. Jana nilikuwepo uwanjani. Yule kocha Yanga aliniita akaniambia, Mandala, nakuona unaongea, unalia, unakasirika. Lakini nikwambia ukweli mmoja, Simba ina kikosi kizuri. Tena imeshtua mpaka watu wa Yanga.
Kumbe
Wameshtuka. Yaani Yanga imeshtuka.
licha ya kushinda lakini walistuka.
Yaani wameshinda lakini wameshtuka. Ila kila mtu anaongea naye anakuambia nyinyi uongozi wenu hauna mipango ya kushinda dabi. Ya hizi dabi, unajua mechi ya dabi ina tofauti sana na hizi mechi nyingine. Yaani dabi ina tofauti kati ya Simba na Kagera, si Simba.
Tofauti.
Yaani inawezekana dabi ikawa ni mechi ya kipekee yake tofauti hata na mechi za klabu bingwa. Dabi ni mechi za imani, yani mechi yenye imani ambayo inabeba hisia za watu.
Sawa.
Japo asilimia kubwa wana Simba sasa hivi tushachukulia dabi kitu cha kawaida na kwetu sisi kufungwa ni kitu cha kawaida. Yanga na sasa washachukulia dabi kitu cha kawaida na kumfunga Simba ni kitu cha kawaida. Maisha ndio yameenda hivyo sasa hivi. Ila mimi bado siamini kweli wana Simba kweli.
Uamini kitu gani?
Yaani siamini Simba kweli, sisi Simba tumemshindwa Yanga.
Si ndio mmemshindwa? Au bado ukubali?
Siamini.
Wewe uamini?
Siamini. Wana Simba inge kuwasikiza wanakuambia tusiangalie Yanga, tufocus kimataifa kwa sababu Yanga tu hawezi.
Si ndio mnaposema?
Na wanawake kuongea hivyo kwa sababu tumefungwa mara 6. Lakini mimi imani yangu inaniambia bado si kweli. Simba imshindwi Yanga. Simba imshindwi Yanga. Nakataa.
Sasa mbona mmepigwa mara sita?
Bado viongozi hawajataka sisi tumfunge Yanga, hakutaka.
Ni viongozi kwa hawajataka.
Hakutaka kuweka mipango. Siamini. Siamini viongozi wa Simba waamue tumfunge Yanga, waamue. Waamue Yanga tusimfunge sisi.
Kwa misimu yote hawajaamua.
Bado kuna kitu. Siamini mimi kuna kitu pale ndani ya Simba. Kipo kitu kipo. Na ana wasiwasi hiki kitu kuna kitu na wasiwasi nacho.
Kitu gani?
Inawezekana Mo kumkabidhi kocha kusajili wachezaji pia kana ni sababu. Inawezekana hiki kitu.
Kumbe
Inawezekana Mo kumkabidhi kocha asajili wachezaji yeye ikawa ni sababu ya kufanya sisi vibaya.
Sababu. Sababu hivi.
Inawezekana sio kwenye dabi tu, hata kwenye ligi kuu tutafanya vibaya. Hiki kitu mimi nakiangalia kwa jicho la 4 au la 3. Nakiangalia sana mimi hiki kitu. Watu wanataka watengeneze fitina, watuaminishe kwamba Fadlu sio kocha, wanataka watuaminishe. Nakataa mimi, napinga.
Ndio mnaposema sasa hivi Fadlu.
Mimi napinga. Fadlu ni kocha. Nisikilize mimi Sio mimi.
Wewe peke yako ndio unakubali.
Wote wanaojua mpira Fadlu ni kocha. Ukitaka kuamini Fadlu ni kocha, angalia jicho lake kuangalia wachezaji waliowaleta, wachezaji wenye ubora. Jicho la Fadlu. Jicho lake limeleta wachezaji wenye viwango vikubwa ndani ya Simba. Jicho lake yeye.
Jicho la Fadlu.
Kamleta yule beki Roshaina.
Iraki.
Haji Manara mwenyewe anamsifia.
Kakubali.
Kamleta yule pale katikati tuna Nabi Kamara. Kamleta yule pale Soa. Kamleta Selemani Mwalimu. Morris Ibrahim katuletea. Kamkataa beki nani yule, kamkataa kutoka Coast yule. Katuletea beki mwana kazi anaoifanya yule kutoka Namungo.
Ndio.
Hauoni?
Naona.
Kocha akupe nini? Akupe nini? Akuonyesheje uwezo wake?
Kwenye mna kikosi bora sasa hivi.
Kocha akupe nini? Ndio maana nakwambia kwa jicho langu la 3 au la 4, himo kumpa kocha sajili ikawa sababu sisi.
Jicho lako la tatu.
Kuna watu wanataka wamtengenezee fitina, kocha aonekane sio, aondoke.
Kumbe
Na watu washaanza wana Simba kuamini kwamba Fadlu sio kocha. Wana Simba tunadanganywa, Fadlu kocha.
licha ya kupigwa mara 4.
Tuache kudanganywa, Fadlu kocha.
Kuna kocha shaka anacheza finali ya CAF hapa? Niambie kocha gani Tanzania wa Simba?
Si Fadlu.
Kocha gani nitajie?
Fadlu tu.
Dabi inatengenezwa. Yaani dabi kama unavyoona movie mtu anaenda kushuti ndio dabi ilivyo. Dabi ni mechi ya kutengenezwa, ndio maana sisi tunalaumu viongozi. Dabi moja kwa moja inachezwa asilimia kubwa na viongozi. Dabi inatengenezwa.
Kwa hiyo kupoteza kwenu kwenye dabi ni kwa sababu ya viongozi wenu.
Mimi niangalie kwa umakini sana. Tukifungwa dabi naonyesha vidole viongozi. Mimi sio mjinga. Narudia, niangalie mimi kwa umakini sana. Tukifungwa dabi naonyesha vidole nani? Viongozi. Dabi asilimia kubwa inachezwa na viongozi, sio kocha.
Ni viongozi kumbe.
Mechi ya dabi nakupa siri, hata Yanga yenyewe dabi hachezi kocha, viongozi.
Kwa viongozi walizingua tai mara 6.
Nisikilize mdogo wangu, mechi ya dabi, mechi ya dabi asilimia kubwa wanaocheza ni viongozi, sio kocha.
Mechi ya dabi. Ndio.
Nisikilize, Yanga Simba, maisha yote. Uamini maneno yangu. Ukitaka kuamini maneno yangu, msikilize mwenyekiti wa Simba Sport Club Murtaza Mangungu. Sikiliza speech yake, msikilize kwa umakini, utagundua kitu Yanga amefanya nini. Utagundua kitu Yanga amefanya nini.
Wamefanya nini sasa?
Msikilize Mangungu, kasemaje Mangungu?
Baada ya mechi.
Ya.
Si alisema kuhusiana na marefa kutoka nje.
Imekuwaje, alisemaje?
Marefa kutoka nje.
Tumekubaliana kwamba mechi za dabi marefa watoke wapi?
Nje.
Na shangaa wamekuja kucheza marefa.
Wa ndani.
Kwa nini wacheza marefa ndani? Dabi anacheza viongozi.
Si marefa bora kabisa.
Wewe mdogo wangu, sikiliza, hebu nisikilize mimi.
Ndio wanaaminika wale.
Ukitaka kuamini dabi inachezwa na viongozi. Msikilize Murtaza Mangungu. Analalamika Mangungu, analalamika kwamba marefa walikubaliana kutoka wapi? Nje. Anashangaa marefa wametoka ndani. Viongozi wa Yanga walishacheza.
Wamecheza na marefa ama?
Shughuli imeisha baba. Kwa nini kiongozi kama uligundua iko kitu na mlikubaliana, kwa nini uje uongee baada ya kufungwa? Swali la msingi.
Ndio.
Dabi inachezwa na viongozi. Na ndio maana tukifungwa dabi sina mtu wa kulaumu zaidi ya uongozi. Kwa sababu dabi inasimamiwa na viongozi. Yanga hata iwe mbovu vipi, Simba hata iwe mbovu vipi, inapokuja kwenye dabi Simba inabadilika. Sio timu, uongozi.
Kwa uongozi wangu kwanza wakawa bora sasa kwa kweli. Ndio maana wamewafunga. Si ndivyo?
Wana Simba tumekubali hatuwawezi Yanga.
Wamekubali wengi.
Wana Simba, mimi imani yangu haikubali. Naamini Yanga tunaweza na tunawafunga. Naamini tukiamua Yanga mimi nisikilize.
Yaani Mandala kila siku unapigwa mara 6 lakini bado
Mimi sio hao, mimi imani yangu inaniambia sio wadhaifu kwa hivyo kwa Yanga. Bado Yanga tunawaweza na tunawafunga tukiamua.
muda wote.
Muda wote tukiamua Yanga, hata kesho tukiamua mechi, viongozi waamue Yanga tumfunge, tunamfunga. Mimi naamini. Na wauliza wana Simba wenzangu, mnaamini kweli Yanga tumwezi?
Wengi washakata tamaa.
Na kama kweli Yanga tumwezi, basi na ubingwa hatuwezi wa ligi.
Eti kivipi?
Kama kweli tumekiri wana Simba tumwache Yanga tumwezi na ubingwa tumwezi, kwa sababu
Sababu gani?
anaomzuia Simba asiwe bingwa ni Yanga, na anaomzuia Yanga asiwe bingwa ni Simba.
Ndio.
Kama hatuwezi kumzuia Yanga, kwa hiyo hatuwezi kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kama tumekubali hatumwezi Yanga, tumejithibitishia Watanzania Simba hatuwezi kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania, kwa sababu anaomzuia Yanga kuchukua ubingwa ni Simba na anaomzuia Simba kuchukua ubingwa Yanga. Ili uwe bingwa lazima umfunge Yanga, na ili Yanga awe bingwa lazima umfunge Simba.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Kuelewa hapo.
Je, tumekubali hatumwezi Yanga? Je, tumekubali tuweze ubingwa wa ligi? Siamini. Siamini.
Kwa watu
Siamini kwamba Yanga si hatumwezi. Siamini. Fitina zipo.
wanataka kusema Yanga watumia fitna.
Fitina zipo. Wanataka muonyeshe kocha Simba hajui chochote. Kocha achukiwe na mashabiki, si kweli.
Kumbe ni fitna.
Fadlu kocha. Fadlu kocha. Wana Simba tuepuke itiki. Fadlu kocha, nisikilize. Fadlu kocha.
Bado ni kocha.
Mimi hapa nakuthibitishia yule kocha. Kuna watu wanataka kocha aondoke. Watu wapo.
Si nyinyi wana Simba.
Watu wapo wanataka yule kocha aonekane sio kocha aondoke. Watu wapo, ila Fadlu kocha. Wana Simba tushtuke. Tushtuke. Fadlu kama sio kocha tusingecheza sisi finali ya CAF.
Watu wanataka waondoke kwa sababu amepigwa mara 4 mfululizo na makocha tofauti tofauti wa Yanga.
Tuache kudanganyika. Dabi haichezwi na kocha.
Ni viongozi.
Dabi anacheza viongozi. Waache lawama kumpa kocha. Anywe tu juisi. Mimi nakwambia ukweli. Ukuti mimi namlaumu kocha. Mimi toka juzi simgusi kocha hata siku moja la mchezaji. Simgusi kocha. Kila kibu amekosa magoli ya wazi. Siwagusi. Siwagusi.
Kwa kocha.
Mkwala sikakosa magoli ya wazi. Kocha sijafanya sabu. Simgusi. Simgusi. Najua dabi wanacheza viongozi.
Kwa kocha hajaishiwa mbinu. Mbinu anazo.
Hivyo mimi nielewi. Kwani Kibu sasa anakosa magoli ya wazi?
Alikuwa anakosa mengi tu pale.
Kocha sijafanya hesabu kwa wakati. Wewe unisikia mimi namsema kocha?
Sisikia?
Unisikia mimi namsema mchezaji?
Hapana.
Dabi inachezwa na viongozi. Nisikilize mimi ninachokwambia.
Kusikiliza.
Ukiona Simba kafungwa, ujue viongozi kuna sehemu ameteleza. Ukiona Yanga kafungwa na Simba, ujue viongozi Yanga kuna sehemu ameteleza. Viongozi wa Yanga wanajua kuwawini viongozi wa Simba kwenye dabi.
Ina maana viongozi wa Yanga wanaijua dabi vizuri kabisa.
Fado kamaliza kila kitu uwanjani, mpira unapigwa mkubwa, unaona. Simba ilicheza mpira kwa tempo, high pressure football.
Tumeona mara kuna mashabiki wa Yanga walikuja na kusema kwamba kwa mchezo waliocheza Simba tungefungwa hata goli 5 kipindi cha kwanza.
Wewe Simba alicheza high pressure football, high pressure football, high pressure football. Yule sio Kibu aloka mbele, anafunga goli anakosa goli, sio mawazo yake ya Kibu.
Mawazo ya nini yale?
Yule Mkwala anakosa goli, sio yeye yule. Dabi inachezwa nje ya uwanja. Tuongee nini nyinyi mtuelewe sisi? Tuongee nini sisi mtuelewe?
Nini hicho? Nini?
Narudia, yule Kibu sio akili yake anakosa magoli vile. Yule Mkwala sio akili yake. Dabi inachezwa nje ya uwanja. Ile game dabi ilishachezwa nje ya uwanja. Fado kashamaliza kila kitu. Watu wana uwezo wa kumloga hadi kocha ashindwe kufanya sabu.
Inaonekana alipigwa kitu pale.
Viongozi wa Simba.
Ni viongozi.
Narudia swali, wana Simba tumekubali Yanga tuwawezi? Wana Simba tumekubali.
Kuna pande mbili hapo.
Wana Simba tumekubali Yanga tuwawezi. Kwa akili yangu mimi Yanga tunawaweza. Kwa akili yangu mimi tukiamua Yanga tunamweza. Kama tunakubali Yanga tumwezi, tumekubali ubingwa hatuwezi wa ligi kuu.
Kwa kikosi mlichokiona dhidi mlivyocheza na mtani wako ni kwamba mnaweza.
Kama tumekubali Yanga tumwezi na ubingwa hatuwezi.
Kama kubali Yanga mwezi
Na ubingwa hatuwezi. Ila mimi imani yangu inaniambia ubingwa anauweza na Yanga anamuweza. Yanga anamuweza na ubingwa anauweza. Watu wakiamua, waamue tufanye kazi. Watu waamue tufanye kazi. Msikilize Mangungu. Karudie speech ya Mangungu mara tatu tatu, utaelewa Mandaa anaongea nini. Msikilize Mangungu vizuri.
ndio unamaanisha kitu gani?
Kakae na Mangungu, msikilize hoja yake anayoongea Mangungu. Viongozi wa Yanga wanajua triki hizi baba.
Wanazoelewa. Ndio maana amewawini hapo.
Msikilize Mangungu, sio mimi. Kakae na Mangungu, karudia clip ya Mangungu anaosema. Msikilize vizuri mwenyekiti wa Simba, utagundua kitu.
Mangungu sina kuhusiana na marefa, ina maana
Analalamikaje marefa? Kwani alisema katika speech ya marefa Mangungu alisema kwamba lile sio goli? Alisema hivyo?
hakusema.
Alisema kwamba ile offside. Ila alichosema ni kitu kimoja, tulikubaliana dabi mechi marefa watoka wapi?
Hapana. Nje.
Kwa nini wanakuja kuchezesha marefa wale? Kuna kitu hujakielewa tu chochote, hujamuelewa tu Mangungu.
Kwa
Hujaelewa tu chochote hapo, kuna kitu hujakielewa.
mimi kuna kitu nimekipata hapo.
Bado tu tukushikie fimbo.
Hapana.
Dabi. Twende klabu bingwa huko tukacheze, tupige, turudi, ndio mechi zetu. Ndio mechi kwa tunapapaiza sisi Simba Sport Club.
Ndio mnapoweza.
Tunaenda kupiga mtu nje ndani, tunarudi hapa. Tunapiga, tunaenda hatua inayofuata, tunaingia makundi, tunapita. Robo tunapita, nusu tunapita, finali na national.
Unafikiri itakuwa ni rahisi kiasi gani dhidi ya Gaborone?
Finali na national, jiandae jiandae kuvaa beji ile ya kuja kuandika habari. Unaenda kule Misri, wote mnaenda, waandishi wote wa Tanzania wote mnaenda kuandika historia ya Simba kuleta ubingwa wa Afrika. Klabu bingwa Afrika. Simba anaileta waandishi wote, tunatafutia ndege yenu moja, mnapanda waandishi wote wa Tanzania kwenda kuishuhudia Simba kuleta ubingwa wa Afrika. Wote.
Wote Simba anaenda kucheza fainali ya CAF Club Bingwa Champion League.
Huku umeshindwa, huku juu utapaweza.
Huku fitina za huku tofauti na kule. Kule wazungu baba. Kule fitina za kizungu, fitina za hela kule. Kule hamna uchawi.
Kwa hiyo fitna kule naenda kutumia.
Hela tu kule, kule hamna uchawi. Huku una Jeruti, hapa una Mo, kule hela tu babu.
Kwa hiyo naenda kutumia fitna za
Kule hela tu. Kule.
kule zamu yenu.
Kule hela babu. Huku ndo kuna uchawi huku. Analogwa Kibu yeye na Kibu anapaisha juu. Analogwa kocha baada afanye hesabu kakaa tu kwenye benchi. Afanye hesabu. Ndio fitina za huku. Kule baba hela, kule hamna uchawi. Uchawi kule ufanyi kazi. Kule uchawi ufanyi kazi.
Afanye kazi.
Kule hela. Huna hela kaa pembeni, kule hela, uchawi kule ufanyi kazi.
Kwa inaonekana huku upaweza unapaweza huko juu.
Nimekwambiaje kule hela, kule huku unaweza kutumia hela, wenzako wanatumia uchawi na mloga Kibu.
Na nyinyi si mnatumia.
Wanatumia hela, wenzako wanamloga kocha asifanye hesabu. Dabi hiyo pita amemloga kocha achezeshe viungo wawili. Dabi hiyo amemloga kocha achezeshe viungo, akachezesha viungo vizuri asifanye hesabu. Anamuuliza Selemani Mwalimu dakika za usiku kabisa jioni. Tushakufa. Uje. Mujiandae, nunua suti.